Mwaka 2021 majira ya saa 12 kamili tulifika katika eneo hili na kushuhudia changamoto kubwa kwa wanafunzi kuvuka kwenda shule katika eneo la Mchinga Mbili, na walikuwa wakitumia usafiri wa mtumbwi, jambo ambalo lilikuwa hatarini kwao kutokana na baadhi yao tayari walikwisha pata madhara kwa kupinduka kwenye eneo hili. Lakini leo pia mwaka 2023 majira hayo hayo ya saa 12 kamili tumefika katika eneo hili na kukuta taswira ikiwa tofauti kabisa, ambapo serikali kupitia TARURA imejenga kivuko katika eneo hili kwa ajili ya kuondolea adha wanafunzi, na hapa wanaweka bayana namna ambavyo kadhia ilikuwa ikiwakabili na sasa ni matumaini gani walionayo baada ya serikali kuwajengea kivuko.
Tulikuwa tunapata tabu mtoni kwa sababu tulikuwa mtumbwi ulikuwa mmoja, alafu watu walikuwa wengi.
Chombo ni kimoja, kwa hiyo tunakuwa tunagombaniana, inawezekana tukasababisha wengine wakaangukia kwenye maji wakaloa na rudi kwao, wanakosa masomo kwa siku hiyo.
Kabla ya hili daraja ilitulazimu tuamke mapema kwa sababu chombo kilikuwa kimoja, ila kwa sasa hivi ilivyokuwa daraja hili imekuwa vizuri tu, kwa sababu tunaamka muda wote tunaotaka, tunaenda shuleni na hatulipii.
Na hapa tunaungana na meneja wa TARURA wilaya ya Lindi ambaye anaweka bayana namna ambavyo walipokea taarifa za kuona wanafunzi wakivuka kwenye mtumbwi, lakini ni kiasi gani cha fedha ambacho kimetumika kukamilisha kivuko hiki ambacho kwa sasa wanatumia waenda kwa miguu, lakini vyombo vya moto kwa maana ya pikipiki nao wanatumia njia hii.
Na tulifanya usanifu na kupata fedha kutoka mfuko wa tozo ya mafuta, na kwa hiyo tumejenga kivuko hiki chenye gharama ya shilingi milioni 147 na kina urefu wa mita 60, na mkandarasi alijenga kwa muda mfupi, muda wa miezi 2 alikuwa amekamilisha, na sasa hivi kinatumika, na tutaendelea kukifanyia ukarabati mdogo mdogo ili kuweze kuishi muda mrefu, kwa sababu kivuko hiki kwa maana ya usanifu kinaweza kuishi zaidi ya miaka 50. Na pia kwenye mipango ijayo tutaweka taa pande zote mbili ili kwa ajili ya kuonyesha, lakini pia na kuongeza usalama wa kivuko hiki.
Kwa sasa wanafunzi kama ambavyo unaona wanapita pasi na shaka ya aina yoyote, na sasa mambo ni bulbul kwao. Kilichosalia ni kuendelea kuusaka ufunguo wa maisha ambao ni elimu. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.